Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV. Wakati Simba viongozi wake, mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka wakiulizana tatizo litakuwa ni nini pale Msimbazi, basi Shaffih Dauda kwa upande wake ameibuka na kusema tatizo la Simba kwa miaka yote ni Mohamed Dewji Mo mwenyewe. Dauda anasema wakati watu wengi wanajiuliza tatizo la Simba ni nini, jibu ni jepesi sana. Tatizo kubwa la Simba ni Mohamed Dewji Mo. Lengo kubwa la huyu bwana ni kutaka kuwa mmiliki wa Simba na mara kadhaa amejitangaza hivyo. Habari ya kuwa mwekezaji wa Simba kwa asilimia 49 hataki kabisa kuisikia. Anatengeneza mazingira ya kuipiga shoti Simba hadi lengo lake la kuimiliki klabu litimie. Ifike wakati Mo akubali kuwa mwekezaji wa Simba au kama vipi akaanzishe timu au anunue timu ili atimize lengo lake la kumiliki klabu. Anaposema kuwa watu wanamkwamisha, anamaanisha wanamkwamisha kuimiliki Simba, sio kuwekeza. Kama ni kuwekeza, mchakato ungekuwa ushakamilika miaka mingi nyuma, lakini yeye anataka kuwa mmiliki zaidi ya asilimia 51. Hata uendeshaji wa timu ni wa kienyeji tangu mwaka 2018, huku yeye akiwa kama mmiliki na kujitambulisha hivyo kote duniani. Huyo ni Shaffih Dauda akizungumzia kuhusiana na tatizo la Simba lipo kwa Mohamed Dewji. Kwa upande wa Juma Ayo, yeye alitoa maoni yake pale na kusema kumiliki timu ni ngumu kwa tajiri yoyote nchi hii. Simba na Yanga watafute kwanza zilianzishwaje, wakishajua hilo watafanya biashara zao tu, inatosha. Atakayeleta siasa humu atapotea, shauri zao. Basi bana, unadhani tatizo la Simba litakuwa ni nini sasa hivi? Maana mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Basi ujumbe wako wenye comment ya majibu unaweza kuweka hapo chini kwenye comments. Basi tuendelee kutafakari pamoja. Hii ni Choice Sports TV.